Mwana Ndeme.
Na amini ya kuwa sitawahi kuja kukusaliti moyo wako, kwani nahisi wewe ndio chaguo la mtima wangu. Tunu, mbona kimya kimetawala?
Hamna. Nakusikiza tu wewe.
Tunu, nakupenda sana.
Mimi pia nakupenda.
Nakupenda pia.
Simba, mbona huonekani sawa?
Ndani ya siku tatu, siku tatu sijamuona Tasha ndani ya kijiji hiki.
Tasha huyu huyu tunayefahamu.
Tasha huyu huyu. Nampenda Tasha. Nataka awe mke wangu.
Usijali Simba. Tupe siku hizi, siku tatu zinatutosha kumleta Tasha chini ya himaya yako.
Siku tatu tu. Naweka kwa hilo atakuwa katika himaya hii.
Twendeni bondeni.
Sawa mkuu.
Nikaone urithi wangu.
Salamu kwako Mheshimiwa Ndeme. Salamu kwako Mheshimiwa Ndeme.
Salamu Bwana Mitungi.
Asante. Bila shaka moyo wako unaonekana mwenye furaha sana na mdomo wako unaonekana mwenye tabasamu kila uchao. Lakini tabasamu lako imewanyima watu wengi sana hapa haki ya kutabasamu.
Unamaanisha nini?
Asante sana kwa swali lako linaloashiria maliza haraka sana mazungumzo yangu. Nakwambia hivi mheshimiwa, ukitaka kupata haki jifundishe kutoa haki. Kwaheri.
Mwana Ndeme. Mwana Ndeme.
Vijana,
Ndiyo Simba.
Hizi ni mali za baba yangu. Sasa shika hii, hii na ile. Peleka kichinjioni. Nitakuja kufuata hazina yangu.
Sawa mkuu.
Tasha.
Salama yeye mwana wa mfalme.
Salama. Hali yako?
Nzuri.
Pole kwa kukuchosha.
Pole, sijachoka.
Tasha mpenzi wangu.
Naam.
Kwa kweli naghadhabika sana na naumizwa sana na matendo ya mdogo wangu Ndeme. Ndeme amekuwa akifanya mambo ya maajabu sana, na anayesababisha hivi ni baba yangu. Afanye nini Ndeme babangu asimtetee? Mpaka wakati mwingine huwa najiuliza maswali nikakosa majibu. Nashindwa, huyu ni babangu ama nilifanya kuja na mamangu mimi?
Kisite, haina haja usemeo yote. Unachotakiwa ni kumtanguliza Mungu mbele, na wasiona na kuadhibu, ila ndo kwanza wanakukomaza uwe kidume shupavu. Vumilia Kisite, haya yote yataisha.
Kweli Tasha, na maneno yasemao ni ukweli kabisa, maana siku zote kutokwa na chozi si kulia Tasha, ila ni kusafisha macho ili kesho uweze kuiona njia. Ingawa likupatalo patana nalo, lakini kinachonipa moyo zaidi, matatizo ni ng'ombe dume Tasha, usitarajie kumkama.
Hicho ndo ninachokupendea Kisite. Unachotakiwa kuwa mjasiri na usimpe kazi subra kuivuta heri. Sawa Kisite, kuwa jasiri. Na kuomba uwe jasiri Kisite.
Nimekuelewa na nitafanya hivyo Tasha.
Sawa.
Simba! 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 Nakuja sasa hivi. Auka. Tasha. Tasha.
Naam mwana mfalme. Naam mwana mfalme.
Habari yako?
Nzuri.
Kila siku. Kila siku, kila siku. Nakutafuta. Unajua nakutafuta nije nikwambie nini? Nakutafuta nije nikwambie una muonekano wa malkia. Na mimi hapa Simba. Ndiyo mfalme. Unaonaje? Uwe malkia na mimi ni mfalme.
Ndeme, kila siku huwa nakwambia haiwezekani na wala haitawezekana.
Una muonekano, tabasamu lako la nyota. Kwa nini unanirushia maneno makali kiasi hicho?
Wala simaanishi hivyo Ndeme, ila tambua nafasi ndo nakosa mimi.
Mimi hapa Ndeme. Mimi hapa ndio kusema. Mimi ndiyo kusema. Unaogopa nini? Nakwambia ukweli mimi. Hata mara hii sijaambia msichana nampenda. Lakini nasimama hapa nasema Tasha, nakupenda. Ai, Simba, Simba. Upo humu. Ai, Simba, upo humu, upo.
Hilo nalijua Ndeme, na si ati labda mimi nakataa. Tambua Ndeme, wewe ni mwana wa mfalme, na Ndeme, nafasi ndio sijapata.
Mimi nitakuja kukutembelea nyumbani ili nimsalimie pia dada yako.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo Ndeme. Dadangu huwa ni mbaya sana. Na pindi atakapojua habari hizi, basi atamwambia mama.
Sitaki ifike huko kwa sasa. Tasha, nakupenda.
Sikia nini?
Hajasikia kitu.
Ulikuwa vipi?
Ewe Mola, sikia kilio, himaya ya Mtawazo imejaa majonzi. Mwana Ndeme, mwana Ndeme, mwana mfalme Mtawazo, jina lake utisho.
Kusumbue, kusumbue. Mimi nakuuliza unaonesha kiburi? Eh? Nakuuliza unaonesha kiburi? Ni nani amekwambia uze ng'ombe za baba bila ruhusa?
Acha kushindana na mimi Kisite. Nimekuambia mara ngapi wewe ni mtoto wa mama. Mimi nimeuza ng'ombe za baba.
Sasa nakwambia hivi. Chochote kilichoko kwenye himaya si chako, ni changu na chako.
Unataka kushindana na mimi Kisite? Nimekuambia mara ngapi? Unachokifikiria wewe, niko hatua tatu mbele. Mimi ni simba.
Oh. Kwa hiyo unaona ukijiita simba napata hofu. Sikiza, hata hao simba wenyewe wanatulia na wakabeba mimba. Nakwambia hivi, una haki ya kuringa. Ringa kwa ajili ya hicho kimtingisho chako cha kope. Lakini nakwambia kuna muda wa jicho kuja kufunga. Sikutaka kufikia na topo.
Mimi sitishiki na mashairi hayo. Afadhali baba umekuja.
Mbona mnagombana?
Ameuza ng'ombe sita. Ng'ombe sita, alafu namshauri.
Mimi sitaki, mtanibadilishia.
Utabeba hivyo hivyo.
Kwamba toka nyumbani huku iangalie ndo.
Namshangaa.
Huna ruhusa kuuza chochote katika boma hili. Si wewe Kisite wala ndugu yako Ndeme.
Kisite, Kisite, kijana wa Mtawazo, moyo wa amani, tabasamu lake dawa kwenye himaya. Kisite, umependwa na wote. Kisite sio kama Ndeme, yeye ni mwanga. Kisite mcheshi, maneno yake ni matamu. Mfalme Mtawazo humuita mwana, maana amesaulika kuliko damu yake. Hapendi vita, hupenda amani. Wanyonge humkimbilia kuwasikiliza. Watoto hupenda, wazee humheshimu. Himaya yote inasema Kisite ndiye taji. Kisite, Kisite, kijana wa Mtawazo, moyo wa amani, tabasamu lake taa kwenye himaya. Kisite, umependwa na wote. Kama Ndeme ni giza, Kisite ni asubuhi. Mungu ibariki nalia kwa ajili ya Kisite. Ewe Mola, sikia kilio, himaya ya Mtawazo imejaa majonzi.
Tena ni lake Ndeme, mali si yetu tena, ni yake Ndeme. Ubakaji miweke, vifo ni vyake Ndeme. Usiku hatulali kwa hofu ya Ndeme, vijana wanalia chini ya Ndeme. Mwana Ndeme, mwana Ndeme, mwana Ndeme, mwana Ndeme, kijiji kinalia juu yako. Oh, jina lake utisho, moyo wake mawe, himaya inalila, mtawazo analia. Mfalme mtawazo, ufalme mwenye haki. Mungu alimpa mrithi wa kiti chake, akapewa jina Ndeme, furaha ya himaya. Kumbe amezaa mwiba unaochoma himaya. Shamba si letu tena, ni lake Ndeme. Mali si